Nimesema tutafute fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari mpya, lakini ijengwe Msufini. Mpo hampo? Mpo hampo? Ndugu zangu, tumejaribu kuangalia takwimu za wanafunzi. Nitakuwa nakwenda haya mambo mawili kwa pamoja. Wa shule ya msingi tumechukua wanafunzi wa darasa la 7 mwaka huu wa shule ya Msufini, Kilimahewa na Kigamboni. Wakimaliza hawa ndugu zanguni, tutakuwa na wanafunzi zaidi ya 600 ambao watakaomaliza darasa la 7 kwenye shule zetu hizi tatu. Tafsiri yake wanafunzi hawa hawatoweza wote kwenda katika shule yetu ya sekondari iliyopo. Wengi safari hii wamepelekwa bweni, ambapo ni changamoto kwa upande wetu sisi wazazi. Sasa mimi nimekaa nimefikiria ndugu zangu, nikasema hapana, wanafunzi wetu hawa ni lazima tupate shule ya sekondari nyingine mpya. Ndio wazee wangu, nimesema tutafute fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari mpya, lakini ijengwe Msufini. Mpo hampo? Mpo hampo? Ndugu zangu, poeni moto. Shule ya sekondari sasa tutakuwa na shule ya sekondari Msufini, watoto wetu watasoma hapa hapa. Huko ndiko ambako nataka kwenda. Tunataka tuchukue watoto hawa wa shule hizi mbili hizi, badala sasa kutembea umbali mrefu kutoka huku Migombani, kutoka huku Msufini mpaka kule Jitimai kule, avuke uwanja, waweze kupata masomo yao hapa hapa katika mazingira ya karibu. Na nafikiria kidogo iwe shule ya bweni badala ya day. Kwa hiyo haya mambo ya shule katika kipindi hiki mimi naomba mniachie mimi niweze kuyafanyia kazi, na naamini tutatoka hapa tulipo.